Hii mikopo nilikuwa naongea hapa na afisa maendeleo ya jamii, nikasema kabla hata sijasoma risala hii, nikawaambia wale wajane wanaofanya shughuli za kiuchumi mtawapa mikopo? Wakasema mkuu wa wilaya tutawapa mikopo. Na leo tuko hapa na wadau wetu wa CRDB Bank wanaendelea kuwapa elimu, lakini na sisi kama sisi tutahakikisha. Sasa maelekezo yangu kwenu, hawa wajane, watu wengi sana wanaomba mikopo hii, na watu wengine ni wajanja mno, kwa sababu mikopo sasa hivi na mambo mengi, siingia kwenye system, sijui ufanye nini. Afisa maendeleo ya jamii katika kata yako akishakuelekeza hivyo, anakuacha ukapambane na hali yako. Lakini tunafahamu wengi hapa tumezaliwa kabla ya kompyuta, mama zetu, si ndio? Mna haki ya kuhakikisha mnawasaidia mpaka kufikia kwenye hatua ya mwisho. Sasa wengi hamwasaidii kufika huko, yaani unamwelekeza na mama zetu hapa wakishasikia kwamba kaingia kwenye mfumo, anahisi mfumo ni jitu likubwa sana, linafanyaje kazi, kumbe ni kitu kidogo. Mikopo hii hamwezi mkapewa kama hakuna vikundi vya wajasiriamali. Ni fedha za umma zenye malengo ya kuwafikia watu wote. Kwa hiyo zinapotolewa lazima utaratibu ufanyike.
Naiomba serikali, wadau, jamii kwa ujumla kuendelea kuweka mkazo katika maeneo yafuatayo. Moja, kupatiwa msaada wa kisheria kipindi mwenza anapofariki. Wajane wengi hukosa stahiki zao, ndugu kunyang'anya mali wakidai ni za ndugu yao, hivyo wajane kuingia katika hali ngumu ya kumaisha. Msaada wa kisheria unahitajika kuwezesha kujua haki zao za msingi katika sheria za mirathi na sheria za ndoa.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wajane sisi wa Kigamboni tunampenda sana na tunamwambia Mama Samia mitano tena, Mama Samia, Mama Samia.
Mitano tena, mitano tena.